Solari aliambiwa arudie kikosi kwenye kuita mara tatu. Kila kiita Romario hayupo.
Ngoja Miraji, yaani aliita mara ya kwanza akamwomba aite.
Akaita mara kwanza watu wakabebwa, sasa tujasikia vizuri wake. Kuna kitu hapo kakikosea hapo.
Ndio. Kipi tena?
Eh?
E, kipi?
Zile posho zote ningewaambia warudishe.
Lakini najua nafikiri kwa kuwa ni wenyeji wamejaribu kwenda kujitengeneza kuona kwamba kwa nini tutoke mapema sisi kwenye ardhi yetu wakati hapa ni nyumbani.
Wakati hapa ni nyumbani.
Kama mabingwa wa kwanza World Cup Uruguay lazima umweke.
Mabingwa wa kwanza.
Kabla Brazil hajachukua World Cup Uruguay tayari kashaka kabatini.
Madhaifu ya dunia ilikuwa inaifikiriaje South Korea? Cha kwanza, wa South Korea wengi wanafanana fanana.
Hivi unapozungumzia kiboko ya Waasia, bara la Asia kwenye mchezo wa mpira, kiboko yao Brazil.
Ushahidi tunao wapi?
Muulize Korea.
Ilimlazimu Canada kusubiri mpaka dakika za nyongeza kwenda kupata goli ambalo limemuondoa South Africa. Kwanza tu, lakini hizo jezi namba wanazozivaa zinakuwa zinapishana. Kama kwenye mechi mzee Masatu unavaa namba 7, kwenye mazoezi unapewa namba 2.
Ukishindwa kurudi na World Cup, tafuta uraia, yani tafuta kabisa nchi ambayo wewe itakupa uraia, sio Brazil. Yani wewe ndio uraia wa Brazil umejivunia.
Kumpa Morocco. Lakini kwa nini mnaushusha uwezo wa Netherlands? Kwa nini Uholanzi mnamuona kama ni timu ya pili kwenye hii mechi ya leo?
Unajua Chagamba, cha kwanza tunatetea chetu.
Iko nchi wanasema ya kwamba walivyoruhusiwa kwenda kombe la dunia, waliambiwa kama mjaja na hilo kombe, kila mmoja ajue nchi atakayoishi. Eh bwana, karibuni sana stesheni, karibuni sana benchi la ufundi la Coca-Cola, lakini karibuni sana katika uchambuzi wa moto wa kombe la dunia pamoja na Coca-Cola. Jana tumeshuhudia mchezo wa ufunguzi wa 32 bora. Timu iliyoondoka ni Waafrika wenzetu South Africa, huku wakimaliza dakika 91 bila kuruhusu goli. Dakika ya 92 South Africa amerudi nyumbani. Je, amestahili? Lakini kabla ya hapo ni kufahamisha ya kwamba kwenye hatua ya 32 bora iko hivi. Canada amemuondoa South Africa, mchezo utakaofuata Brazil anakutana na Japani saa 2 leo, saa 5:30 Ujerumani atakuwa na Paraguay, halafu saa 10 alfajiri Netherlands atakuwa na Morocco. Hiyo ndio michezo ambayo leo tutakwenda kuishuhudia tutakapojaliwa uzima hapo kesho. Tutakuja tuzungumze nani kaaga na nani amebaki. Nikukumbushe tu uchambuzi ni wa moto, lakini koki ni ya baridi. Na nikukumbushe pia kwamba sasa hivi tumefika kwenye hatua ambayo ukiruhusu kufungwa tu unaenda kuondoa mizigo yako hotelini, unaruhusiwa kuondoka kwenda nyumbani. Lakini kabla sijaja kwenye mchezo wa South Africa akicheza na Canada, ambaye Canada ni mwenyeji, naomba refa utuanzishie na story, nataka nifahamishe watu. Nikukumbushe tu ya kwamba katika hatua ya makundi Uruguay aliondolewa. Baada ya kuondolewa, rais wa Uruguay akasema ya kwamba ile ndege iliyoandaliwa kwa ajili ya kuwabeba vijana kutoka Marekani warudi nyumbani, naomba ikanseliwe. Maanake ni kwamba ameomba iondolewe. Baada ya kuondolewa, kila mchezaji ajitafute mwenyewe namna ya kufika nyumbani. Hivi shemeji, timu umeipeleka imeenda kucheza ugenini, si ndio? Michuano kama ya kombe la dunia. Baada ya ile timu kuondolewa, unawaambia ya kwamba ninyi bwana ambao mmeenda huko kwa sababu mmepata matokeo mabovu na kuidhalilisha nchi, tafuteni usafiri wenu, ndege ambayo itakiwa walete huku tumeicancel tena.
Mimi nafikiri rais yuko sawa sawa kwa sababu anaamini moja ya sababu kubwa kwamba mpira duniani huko Amerika Kusini. Paraguay, kwa nini unashindwa kucheza mpira? Kwa sababu nimekupa kila kitu ambacho naweza kukupa, facilities zote nimekupa. Nimekupa ndege, nimekupa kila kitu kilichostahili. Kama umeshakwenda kwenda umefanya vibaya na mimi nilitimiza katika malengo yako, ndio umekwenda kufanya vibaya, basi hakuna sababu ya kukupa ndege yangu tena. Tafuta usafiri wako mwenyewe rudi. Hiyo, lakini hiyo pia ni moja ya sababu ya kuhamasisha kwamba siku nyingine mtakapopata nafasi ya kufuzu ya kwenda, msiende kuleta utoto mliokwenda kuupeleka. Kwa hiyo mzidi kupeleka, mfanye vizuri ili sisi serikali tuzidi kuwashika mkono kama tulivyofanya mara ya kwanza wakati mnakwenda.
Iko nchi wanasema ya kwamba walivyoruhusiwa kwenda kombe la dunia, waliambiwa kama mjaja na hilo kombe, kila mmoja ajue nchi atakayoishi baada ya hapa. Yaani kama mmeondoka, mmerudi bila kombe hapa, yaani mmegundua kwamba mmelikosa, kila mmoja ajue atakapoenda kuishi. Miraji, ni sahihi kwa nchi ama kiongozi mkubwa wa nchi kuambia wachezaji hivyo?
Ni sawa.
Kwa nini?
Unajua Chagamba, mchezo wa mpira ni mchezo wa maandalizi.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa unaweza ukakuta Uruguay wamefanya maandalizi makubwa sana Kama nchi, serikali imejitoa, chama cha soka wamejitoa, mashabiki wamejitoa, alafu watu wa mwisho hawaelewi nini kinachoendelea, na ukija kuangalia unakuta hao wachezaji wanafanya vizuri kwenye klabu zao.
kama nchi.
Ushanielewa? Na ukija kuangalia Chagamba wanafanya vizuri kwenye klabu, national team ukija kuangalia kwenye upande wa kufuzu, wanafuzu kwa pointi nyingi. Ushanielewa? Wanakutana na majanti wakubwa, unaweza kukuta wanamfunga Brazil, wanamfunga Argentina, wanamfunga Colombia. Sasa Chagamba, inawezekana vipi yani Chagamba tushindwe kufuzu katika grupu ambalo sisi tunaamini tulihitaji kuongoza? Chagamba, unajua hiyo issue ilishai kutokeaga 2002.
2002.
Scolari anapewa timu ya taifa ya Brazili, alimwacha Romario da Silva. Alivyomwacha Romario kipindi hiko Chagamba ndio gwiji sana pale Brazili.
Yaani ndio moto.
Na ukija kuangalia katika hatua za awali Brazili kugombania tiketi ya kufuzu World Cup, Romario ndio alikuwa ana namba kubwa kuliko mchezaji wowote.
Yaani wakati wanatafuta tiketi, yeye alikuwa na namba kubwa.
Romario ndio alikuwa na namba kubwa kuliko mchezaji wowote. Ronaldo de Lima kipindi hiko Chagamba mguu upo juu.
Injury.
Yaani ana injury. Sijui unaelewa.
Ndio.
Ronaldinho Gaucho ni mchezaji ambaye leo kaitwa, kesho haitwi.
Yaani ipo haipo.
Ricardo Kaka hafikiriwi kabisa Chagamba. Pale mbele mechi anaamua Romario, anaamua Rivaldo. Chagamba watu wamefuzu kwenda World Cup. Ushanielewa?
Wamefuzu. Kitajo kikosi cha kwenda.
Chagamba, Scolari aliambiwa arudie kikosi kwenye kuita mara tatu. Kila kiita Romario hayupo.
Ngoja Miraji, yaani aliita mara ya kwanza akamwomba aite.
Akaita mara kwanza watu wakamwambia bwana sasa tujasikia vizuri. Hebu ita mara, hebu rudia mara pili.
Hebu ita tena.
Akarudia mara pili watu wakakuta namba 10 hakuna, kwa sababu kipindi hiko Romario da Silva anavaa jezi namba 10 hapa.
Namba 10.
Namba 10 hakuna.
Ndio.
Wakarudia kwa mara ya tatu.
Labda hatujasikia vizuri.
Kipindi ambacho anarudia mashabiki wa Brazili, unanielewa Chagamba?
Ndio.
Wanaandika yale majina. Alafu akamwambia taja kidogo kidogo.
Ili tuandike tujue nani hatujamsikia.
Ronaldo wanaandika. Alafu anaambia taja na namba. Wanataja na namba, namba 9. Gaucho taja na namba 11.
Sawa.
Rivaldo taja na namba 10. Watu wakasema hii ni kweli. Kwa nini huyu hayupo?
Hayumo.
Mtu wa kwanza kupiga kelele alikuwa rais wa Brazili. Akamwambia Scolari, wewe ni mzao wa hapa. Lakini ipo hivi, ukishindwa kurudi na World Cup, tafuta uraia, yani tafuta kabisa nchi ambayo wewe itakupa uraia, sio Brazil. Yani wewe ndio uraia wa Brazil umejivua.
Wewe umejivua.
Scolari akasemaje? Mimi nasimamia taaluma yangu na mimi naamini wao wachezaji ambao niliwaita wataenda Chagamba kutetea uraia wangu wa Brazil. Scolari Chagamba anaanza kufanya vizuri mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa mwisho. Kwa hiyo Chagamba, hizi pressure umeona kwa viongozi wakubwa, Chagamba haikuanza leo wala jana, muda mrefu.
Ni muda mrefu tu.
Na mataifa ya mpira Chagamba, hiki kitu lazima kifanyike. Unajua Chagamba, unapohitaja Chagamba Uruguay, Chagamba lazima uhitaje kwa heshima, kwa sababu Chagamba mabingwa wa kwanza World Cup Uruguay lazima umweke.
Mabingwa wa kwanza.
Kabla Brazil hajachukua World Cup, Uruguay tayari kashaka kabatini.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe na heshima, lazima umheshimu rais wa Uruguay. Kwanza mimi, kwa nini mimi si msaidizi wake? Kuna kitu hapo kakikosea hapo.
Ndio. Kipi tena? Kipi?
Zile posho zote ningewaambia warudishe.
Ungekuwa msaidizi wake.
Mimi ningekuwa msaidizi wake ningemnongoneza hivi, njoo mkuu.
Bado posho hizo.
Waambie warudishe posho zetu.
Tunazitaka kodi hizo.
Tunazitaka. Wangerudisha mzigo. Kama hajarudisha, so wamejenga vibanda vyao.
Ndio.
Mnada.
Piga vyote mnada.
Mnada.
Na katika safari ya kundi ambalo Uruguay alikuwepo, mchezo wa kwanza alimenyana na Saudi Arabia akatoa 1-1. Mchezo wa pili akakutana na Cape Verde akatoa 2-2. Mchezo wa tatu akapoteza dhidi ya Spain. Kwa hiyo kwa kifupi huyu ameondoka akiwa na pointi 2 tu. Shemeji, Uruguay unamfahamu wewe. Awe na pointi 2 kweli makundi?
Ndio maana rais kakasirika kama Miraji alivyosema. Kwa sababu gani? Amerika Kusini ndio wenye mpira.
Ndio.
Na wao wana historia kubwa katika kombe la dunia, kwa sababu wao ndio waanzilishi katika historia kubwa ya mpira. Ukizungumza kombe la dunia, kusikia Uruguay lazima akili yako ikae vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni sawa sawa kwamba wao walikuwa, alafu kiangalia mashindano yanafanyika yenye unasaba ya bara lao, si ndio?
Sawa sawa.
Kuna Canada, kuna Mexico, kuna Marekani. Ni ukanda. Kwa nini mnakwenda kushindwa kupata pointi? Bora mngekuwa mmetoka kwenye bara lenu mkawa kwenye bara lingine kabisa. Hapo mngeweza kwa tukaweza kuwasameheni kwamba mmekwenda mbali zaidi. Lakini rais alichokifanya ni sahihi kwamba Kwa nini hamkufanya vizuri wakati kila kitu sisi tuliwapa? Kwa hiyo hii kitu ni jambo ambalo la maana sana. Lakini Miraji, kuna jambo moja mlizungumza.
Lipi hilo shemeji?
National team ya Brazil wakati anasema irudiwe, wao chama cha soka cha Brazil walijaribu kutunza rekodi ya Pele, kwa sababu Romario kama wangemruhusu aende, walihisi huenda kwamba angekwenda kufuta history na rekodi aliiweka Pele, kwa sababu unapoizungumza Brazil ukitoka kwa Pele unakuja kudondoka kwa Romario.
Ndio. Ndio.
Unanielewa? Ni gwiji ambaye alikuwa anajaribu kwenda kwenzetu, wanajaribu kulinda historia ya mtu aliyetangazwa kwenye nchi yao, asije akapatikana mtu mwingine wa kuweza kuharibu historia hiyo. Kwa hiyo Brazil tunategemea pia na wao leo watakuwa na kazi nyepesi. Unaweza tukasema kazi nyepesi, lakini Japani unavyomfahamu anavyokimbia kama radi, kuna ushindani mkubwa, tunaweza tukastarehe sana baadaye.
Tunaweza tukastarehe
Sana, tutapata starehe sana. Bonge la mpira, kwa sababu Japani nao wamekuwa wabishi. Brazil anataka kutengeneza historia kwamba bwana, niko kwenye ardhi yangu, kwenye bara langu, mimi lazima tufanye kazi nzuri.
Sawa. Kuna mchezo wa jana sasa, South Africa alikuwa anafungulia 32 bora huku akimenyana na Canada. Canada ni moja kati ya wenyeji wa michuano ya kombe la dunia msimu huu. Lakini ilimlazimu Canada kusubiri mpaka dakika za nyongeza kwenda kupata goli ambalo limemuondoa South Africa. Kwanza tuanze. South Africa amestahili kuondolewa kwenye hatua 32 bora.
Chagamba, ukiangalia kwenye utabiri kabla mchezo, South Africa wanampa nafasi kubwa sana.
Ndio.
Unajua Chagamba, ukiangalia mechi ambazo alizocheza Canada, ushanielewa, kwenye group stage, Chagamba hakuwa na kiwango kilichokuwa kikubwa sana cha kumtishia South Africa, usimpe nafasi kama South Africa hawezi kushinda ule mchezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ushanielewa? Lakini Chagamba ukimwangalia jana Canada jinsi alivyokuwa anacheza, ni timu ambayo Chagamba imefanya zoezi kubwa sana kumsoma South Africa ni timu ambayo ya aina gani. Inapotoka nyuma, inapokuja kati, muona kutoka kati kwenda eneo la mwisho la kushambulia. Unajua Chagamba, South Africa mpira wao hauna tofauti sana na vilabu vya South Africa.
Ndio.
Ukimwangalia anapocheza Kaizer Chiefs, ukimwangalia anapocheza Orlando, ukiangalia anapocheza Mamelodi Sundowns, ushanielewa? Ni timu ambazo Chagamba zinapenda kutoka nyuma. Umeona? Na kwenye kukimbia wanapenda kukimbia kuanzia mstari wa kati. Na hata wakikimbia wanapenda Chagamba kukimbia kwa pasi ambazo Chagamba hazina urefu mkubwa. Yaani unaweza ukasema pasi zilokuwa fupi fupi. Umeona? Lakini kuanzia mstari wa kati ndo wanaondoka spidi. Hizi zote timu tatu Chagamba wanakimbia kuanzia mstari wa kati. Sasa na national team Chagamba ndo ana staili hiyo hiyo ya kucheza. Sasa walichokifanya jana Canada ni kitu kimoja. Cha kwanza kuwapa hali ngumu katika mazingira ya kutoka.
Ndio.
Umeona maana yake unavyomzungumzia Modiba asipate ile nafasi ambayo Chagamba kukimbia umbali mrefu kuanzia mstari wa kati. Kwa sababu hatari ya kwanza ya South Africa ukimruhusu Modiba akimbie kuanzia kati, ukimruhusu Mudau akimbie kuanzia kati, hiyo Chagamba wanakuwa kwenye ubora sana. Maana yake unamkuta Mofokeng, umeona Thapelo Maseko, hao wote Chagamba unakuta umbali wanaokimbia unaweza ukasema ni mrefu ila ni mfupi, ila una hatari. Kwa sababu hao wawili tayari washapunguzia safari.
Ndio.
Sasa walichokifanya Canada kwanza kwenda kuwanyima uhuru wa watu wawili wasitembee.
Wasitembee.
Modiba kwenda kumnyima uhuru, umeona Mudau kwenda kumnyima uhuru. Yaani zoezi la kufanya wao wakabe sana kuliko kushambulia. Ndio maana mchezo wa jana Chagamba ukija kuangalia Mudau, Modiba walikaba sana kuliko kushambulia, kwa sababu Chagamba Modiba ni mchezaji ambaye Chagamba anaweza akakupa ndani ya box, anaweza akakupa nje ya box. Umeona, kwa sababu ni mchezaji asilimia kubwa akipiga mpira unakuwa una nguvu, alafu anapiga on target.
Ndio.
Kwa hiyo iko kitu alichokifanya Canada Chagamba ni jambo ambalo Chagamba la muda mfupi, alafu Chagamba mbinu zao zimeenda kwini. Alafu kitu kikubwa alichokifanya Canada jana Chagamba, ukiangalia ile tukio la goli,
Ndio. Mpira wa pili wanasema.
Canada hakuwa na idadi nyingi ya kushambulia.
Ndio.
Lakini angalia walifanya matukio mawili.
Sawa.
Tukio la kwanza mpira kuja kati, South Africa wakaokoa.
Wakaokoa.
Tukio la pili Chagamba mpira unaokota kwenye nyavu.
Maana yake sio mambo mengi.
Wala hawana mambo mengi. Ushanaelewa? Na ukija kuangalia Chagamba kwenye upande wa midfield, angalia Chagamba Canada jinsi walivyokuwa wanacheza. Walikuwa na viungo Chagamba, umemwona yule Saliba?
Umeona yule Saliba?
Ndio.
Chagamba ni kiungo ambaye unaweza ukasema ukienda kwa Brazil unamfananisha kama na Casemiro. Ni kiungo ambaye Chagamba hana mambo mengi pale anapokuwa na mpira. Cha kwanza akikupa pasi fupi inakuwa salama. Cha pili apigi back pass. Cha tatu na cha ziada zaidi ni kiungo ambaye Chagamba anaweza akapiga pasi ambayo inaweza ikapita watu wawili afu ikawa salama.
Ikakurahisishia isipite kwa mtu ikaenda moja kwa moja.
Ukiangalia William jana ndo kaenda kuonesha South Africa, mimi ndo naibeba katika ya ulinzi.
timu
Chagamba 1 against 1 takriban tatu.
Katoa peke yake.
Alafu angalia Canada walivyokuwa wanatumia ile mipira. Wanawavuta South Africa, si ndio? Katika eneo la kushambulia. Alafu wanawanyima uhuru kwenda kutimiza majukumu yao. Yaani maana yake wanakuwa makini sana kwenda kuziba zile njia.
Ndio.
Maana yake wao wanakuwa na idadi ndogo ya kushambulia pale wanapokuwa na mpira, lakini wanakuwa na hatari hivyo hivyo wakiwa na idadi ndogo. Maana yake wanakuwa na umakini kwenye pasi kufika. Alafu cha pili wana umakini kwenye kutumia nafasi.
Ndio.
Ndio maana William mchezo wa jana, Chagamba unaweza kumpa man of the match ingawa South Africa wamepoteza.
Shemeji, ilikuwa ni sahihi kuwaona South Africa hatua 32 bora tu wanarudi nyumbani?
Ilistahili kwa sababu nao pia wameandika historia kwamba ndio walikuwa wafunguzi wa mashindano, ndio walikuwa timu ya kwanza kuingia kwenye 32 bora na wamekuwa mtu wa kwanza tena kutoka kwenye 32 bora, si ndio? Lakini nafikiri kama Miraji alivyosema, moja ni kwamba kilichokuja kuzofisha kwamba Marekani walifanya, unajua Marekani sio wazoefu sana, ndio wanaanza kuingia kwenye
Canada.
Canada. Canada sio wazoefu sana. Lakini najua nafikiri kwa kuwa ni wenyeji wamejaribu kwenda kujitengeneza kuona kwamba kwa nini tutoke mapema sisi kwenye ardhi yetu Hapa ni nyumbani.
wakati hapa ni nyumbani.
Kwa hiyo jana mianya yote ya South Africa na South Africa waliangalia vizuri, lakini kikubwa mimi naona kama walifanya makosa sana ni Bafana Bafana.
Epi?
Walianza vizuri sana kwa kasi ya kukimbia. Wamekimbia kama takriban kama dakika 10, halafu nafikiri walilazimishwa kwamba hii huku mnakokuja sisi mnatupa tabu, tuwarejeshe kwenye hali yao. Wakaanza ule mpira wao kawaida wa kutembea pasi mbili tatu, wanatembea, wanasogea. Wakisogea juu ndio wakimbie. Sasa ile mianya yote hawakuweza kupata. Kwa hiyo ndio maana wakajikuta wanacheza kazi kubwa ya kudefense kutoka kwenye eneo lao, wakanaishia kati, hawakuweza kupiga mipira mingi sana golini yenye maana, lakini wenzao wamepata mipira kama sikosei, wamekosa mpira wa kwanza, mpira wa tatu na mpira wa nne. Lakini mpira wa tano wamekwenda kurudi kati. Kwa hiyo ni kwamba tuseme wamestahili, kwa sababu mashindano sasa hivi kwenda kwa namna yoyote 32 lazima utoke.
Lazima apatikane mtu ambaye lazima arudi nyumbani.
Lazima.
Kabla hatujaenda kwenye michezo mitatu ambayo tutaishuhudia leo na mpaka alfajiri ya kesho. Naam.
Unajua Chagamba, kuna kitu kimoja hapo nataka nikuongezee. Unajua Chagamba, umeona World Cup ya msimu huu. Umeona Chagamba, kuna maongezeko ya timu.
Ndio.
Chagamba, sisi tumepata nafasi kutoka timu 5 kupata timu 10.
Ndio.
Na tumeenda kuwashangaza, umeona waandaaji, tumeenda kuishangaza dunia. Tumefuzu timu 9. Katika timu 9 tuliofuzu, timu 5 zimefuzu moja kwa moja, maana yake nazungumzia nafasi ya pili.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Timu 4 tumepata best loser. Ushaelewa? Katika timu 8 za best loser sisi tumeingiza timu 4. Lakini Chagamba, mimi siwezi kuyakana maneno yangu ya jana.
Ndio.
Tuna mtihani mkubwa sana Chagamba kwa vita ambayo inaendelea chini kwa chini. Cha kwanza, vita ambayo ya dakika 90 watu kutusoma zaidi baada ya kujua hawa wana hatari. Umeona watu wanaamka zaidi. Cha pili, ukiacha Chagamba katika mbinu, umeona, na katika maamuzi ya dakika 90. Tujiandae sana Chagamba kwenye manyangunyangu, tutayaona mengi. Kuna baadhi ya michezo Chagamba tutalazimishwa kutolewa.
Yaani sio uwezo wa dakika 90.
Kuwa makini sana na mchezo wa Morocco, kuwa makini sana na mchezo wa Ivory Coast, kuwa makini sana na mchezo wa Congo mbele ya England. Chagamba, mimi nakwambia ukweli. Na mimi nakwambia Chagamba, tukienda 16 bora, umeona bara letu Afrika tukipata timu 3 tu, Chagamba tunatakiwa Chagamba tunywe sana, tunywe sana koka ya baridi.
Tunatakiwa tunywe. Mbona kama shemeji tayari ushaanza kunywa?
Tayari, bwana ishafika tayari. Tayari koka ya baridi tayari ninayo, naendelea nayo naburudika.
Mimi naomba nikukumbushe kwamba huu ni uchambuzi wa moto, lakini koka ni ya baridi. Nataka michezo ya leo itakuwa ni mitatu kabla ya kuiona kesho muda kama huu. Brazil atacheza na Japani saa 2. Shemeji, naomba uniandalie sababu mbili kwa nini Brazil yapite, wakati mimi muda huo sitoshangaa Brazil akitolewa na Japani. Lakini vile vile kutakuwa kuna Ujerumani dhidi ya Paraguay. Hapa mimi nitampitisha Ujerumani, lakini Netherlands na Morocco hapa mimi naondoka na Morocco. Shemeji, kwanza nipe utabiri Brazil na Japan.
Brazil kashaingia Tayari.
16 bora. Sababu mbili ni zipi?
Sababu mbili kwamba kwanza moja anakutana timu ambayo haina uzoefu mkubwa na yale mashindano, lakini hata ukiangalia kwenye ubora wa wachezaji mmoja mmoja, ukiangalia Brazil wako vizuri zaidi kuliko Japani.
Asichokifahamu shemeji ni kwamba kama kuna timu kwenye kombe la dunia hili inacheza kwa umoja, namba moja ni Japani. Sasa yeye anaangalia vipaji huyu, wakati shemeji unaangalia vipaji.
Sikiliza Chagamba. Acha kuangalia vipaji.
Ndio.
Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Lakini nachotaka kuambia kwamba unaweza ukashangaa wanacheza kwa umoja, sio mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa Brazil, nachotaka kuambia kwa Brazil, kwa Japani, Brazil anashinda hiyo mechi.
Shemeji mkunywa koka, labda kuna kitu hujanielewa. Kunywa kwanza koka. Miraji, Brazil na Japani, wewe kwenye mapenzi utamchagua Brazil. Mimi niko upande wa Japani. Mimi nakufa na Wajapani wale.
Wewe chama lako si Mjerumani?
Mimi nakufa na wale.
Sasa utanikubali vipi the Brazilian? Chagamba ipo hivi. Unapozungumzia kiboko ya Waasia, bara la Asia kwenye mchezo wa mpira, kiboko yao Brazil.
Ushahidi tunao wapi?
Muulize Korea.
Ilikuwaje?
2002. Wewe muulize tu. The Brazil vipi? Muulize China. Watakwambia the Brazil ni kiumbe cha aina gani. Chagamba ipo hivi. Sio sisi Brazilian tunakubali.
Ndio.
Msimu huu hatuna timu ya ushindani ya kupambana kama na Ufaransa.
Ndio.
Tunasimamia mchezo wa mpira.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia group stage, ukiangalia mechi za kirafiki tulizocheza, hatuna ule mpira wetu wa samba. Unajua Brazili samba kalileta Brazil.
Ndio.
Hatuna mpira wetu wa samba. Sasa hivi tunachanganya Ulaya samba kimtindo. Na hata ukiangalia magoli wanaofunga Brazili mara nyingi sana Chagamba, kwa makosa ambayo ya kusababisha wewe mwenyewe kwa makusudi, magoli mengi tumefunga. Umeona hata mechi ya mwisho umeona. Chagamba tunakubali Japani ni timu ambayo imetuonesha mchezo wa mpira unahitaji umoja.
Ndio.
Ushanaelewa?
Na kuto kuchoka uwanjani.
Mchezo wa mpira ukiwa vizuri hauchoki, muda wote unakimbia. Umeona Japani ni timu ambayo imeenda kutuonesha wanao uwezo Chagamba kwenda kuziba njia ya mpinzani. Umeona kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Lakini Chagamba sisi hatujachoka kuto kumfunga Japani.
Hamjachoka.
Hatujachoka kiasi hicho. Tunakubali. Ukiniambia Brazil na Ufaransa, mara moja tiketi yako unampa nani? Si ndio? Ukiangalia kwenye mizani unampa Ufaransa, lakini unaziheshimu dakika 90. Lakini Chagamba sio kwa Japani. Cha kwanza nazari za kuzifunga timu kutoka Asia.
Yaani wewe una kabahati fulani.
Kabahati, Chagamba mchezo wa mpira ukiacha kujua vile vile Bahati.
una bahati.
Ushasoma, ukiacha kujua vile vile Chagamba uwe na bahati.
Sawa.
Umeona mpaka leo hii Chagamba sisi tunasikitika kwa nini Korea hakufuzu. Sijui unanielewa? Kwa nini Korea hakufuzu? Ni timu ambayo Chagamba tumeona kabisa World Cup ya msimu huu kama Chagamba kuna surprise wameiandaa, lakini wamekosa hata best loser kupita Korea. Si ndio Chagamba? Maana yake wamekosa bahati. Unanielewa?
Ndio.
Chagamba, the Brazil leo kwa Japan mchezo ni mgumu sana. Wala siwezi kutabiri magoli. Wala siwezi kutabiri kama tutashinda dakika 90 au 120, lakini mchezo wa leo tunashinda.
Njia ya Brazil kufika hatua 32 bora, alisare na Morocco 1-1, akampiga Haiti 3-0, akampiga Scotland 3-0. Lakini njia ya Japani kuingia 32 bora, alisare na Netherlands, akamfunga Tunisia, akaja akasare na Sweden. Maana yake ni kwamba ana sare mbili, ana ushindi mmoja. Lakini huko mchezo mwingine Ujerumani na Paraguay. Shemeji, kwanza kwanza refa yuko hapa chini shemeji, refa yuko hapa.
Ni mechi ngumu. Ni mechi
ugumu wake uko wapi shemeji? Wanawezana?
Nisikilize kwanza. Unajua kuna kitu kingine tunataka tujisaulishe. Mimi mara nyingi sana huwa najaribu kuangalia upinzani na kuwepo. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini Ujerumani atashinda, lakini kwa kazi kubwa ya yeye kufanya kuweza kushinda. Sio akafanya tu kama anakwenda kukutana kama na timu ndogo. Timu ya Paraguay ni timu ngumu na inatoka Amerika Kusini kwenye mpira ambao wanaujua. Mpira wao wa nguvu kama mpira unaocheza Ujerumani. Labda Ujerumani anachompa nafasi ya kuweza kushinda, labda aje na ile pasi zake ndefu. Lakini kama ataamua kusaka kwamba tutembee wote pamoja kwa mpira mfupi, pasi fupi, unaweza kaniambia tukaenda 120 tukafika, lakini Ujerumani atashinda.
Ujerumani atashinda. Njia ya Paraguay kufika 32 bora, alifungwa na USA, akamfunga Uturuki, lakini akaja kasare na Australia. Lakini njia ya Ujerumani kufika 32, Alimpiga Curacao 7-1, akampiga Ivory Coast 2-1, halafu akaja akamgawia Ecuador akafungwa yeye 2-1. Miraji, utabiri wako hapa, nani anapita?
Ujerumani anapita.
Mbona unaongea kinyonge Miraji? Mbona unaongea kinyonge?
Yaani unajua Chagamba,
Kwenye Brazil mbona umeongea kwa vibe?
Unajua Chagamba,
Umtaki Brazil.
Unapowazungumzia Ujerumani kwenye mashindano ya World Cup, Chagamba lazima uwazungumzie kwa utaratibu sana, lazima uwe mpole. Kwa sababu Chagamba, hao majiant unaotaja wewe, Ujerumani alishatoa vipigo vya ukatili. Umeona, Ujerumani alishatoa Ureno kipigo cha ukatili, Ujerumani alishatoa kipigo cha ukatili kwa the Brazilian pale pale kwenye ardhi yake.
Shapiga sana hao.
Chagamba, kulikuwa kuna msiba Brazil hawajawahi kupata msiba kama huo. Mjerumani huyo. Sasa unapomzungumzia Mjerumani, Chagamba, lazima uwe na heshima ya mpira. Ujerumani ni timu ambayo Chagamba inajua kutumia nafasi, ni timu Chagamba ina heshima kwenye hayo mashindano, ni timu ambayo Chagamba ikikukamata inakuonesha Chagamba ukatili. Kwa hiyo lazima uwe mpole. Chagamba, mchezo wa leo utakuwa mzuri sana. Kuna surprise Chagamba inaweza ikatokea.
Ndio.
Lakini Chagamba sio kwa Ujerumani.
Kuna surprise inaweza ikatokea lakini sio kwa Ujerumani. Mchezo unaofuata ambao utatutamatishia siku ya leo atakuwa ni Netherlands akicheza na Morocco saa 10 alfajiri. Karata yako inaenda wapi? Shemeji, sitaki uanze kusema yale kwamba mimi kama Mwafrika nataka tuzungumze kwenye makaratasi naye anashinda.
Morocco.
Morocco.
Morocco anashinda Morocco.
Kabisa?
Morocco anashinda ile mechi sana.
amfunge Netherlands We.
Kwanza Morocco hii anakwenda kushiriki mara 6 ujue.
Ndio.
Lakini mafanikio makubwa ya Morocco mwaka 2022 na hii ya mwaka 2026. Morocco ametengeneza programu yake maalum. Kwa nini nampa? Kwamba kwa hiyo Morocco 2016 ilivyotangaza kwamba sisi tunaweka programu ya kuchukua kombe la dunia Miaka 50.
miaka 50 baadaye.
Ndani ya miaka 10 wameshacheza Nusu finali moja.
nusu finali.
Leo wanakwenda. Alafu pia wachezaji wao Chagamba hawaishi Morocco, wanaotoka Morocco nafikiri golikipa ndio wanakuwa golini watu wachache, lakini asilimia kubwa wachezaji wao wanaishi Ulaya. Kwa hiyo hao wachezaji wanakwenda kukutana nao hawa Uholanzi hao. Sawa?
Wameshazoea kuwaona.
Wameshazoea kuwaona wanacheza nao kila siku. Na pia malengo ya Morocco yako tofauti na vilabu vyote vya Afrika. Kwa hiyo anapokwenda kwenye mashindano haya anajua target yake ni ipi. Kwa hiyo mimi naipa Morocco kwa mechi ya leo, sina mashaka. Na mimi na imani kwamba atashinda mechi.
Shemeji amenipa sababu ambazo ukizifikiria unaelewa ni kwa nini ameamua kumpa Morocco. Lakini kwa nini mnaushusha uwezo wa Netherlands? Kwa nini Uholanzi mnamuona kama ni timu ya pili kwenye hii mechi ya leo?
Unajua Chagamba, cha kwanza tunatetea chetu.
Kikutetea chetu hapa.
Cha kwanza tunatetea chetu.
Ndio.
Lakini Chagamba ukiweka kwenye mizani mchezo wa leo.
Ndio.
Chagamba, huyu Mholanzi unamzungumzia wewe kucheza hatua ya robo finali, nusu finali, finali kwenye mashindano ya World Cup kwake sio issue.
Ni kawaida.
Na ukija kuangalia Chagamba, Mholanzi ukiacha Chagamba mashindano ya 98 alikuwa na timu bora sana Chagamba. Ushaelewa? Baada ya 98 kuja katika misimu hii iliyofuata ya World Cup.
Ndio.
Hakuwa na timu ambayo Chagamba ya ushindani sana, ingawa ukizungumzia 2010 amecheza fainali na Spain. Ushanaelewa? Walikuwepo wakina Arjen Robben, umeona wakina Schweinsteiger, walikuwepo nani Sneijder, sijui unanielewa Chagamba, Van Persie walikuwepo, lakini hawakuwa na vipaji vilikuwa vizito kama 98. Lakini Chagamba wameenda kucheza fainali, ni maisha yao. Chagamba, unapozungumzia mchezo wa Morocco na Uholanzi, kwanza uwe na heshima kwa Uholanzi.
Sawa sawa.
Tunatetea ni chetu, dua zinatakiwa ziwe nyingi.
Lakini tusimwandagrade.
Lakini Chagamba,
Tusimshushe.
Sisi wa Afrika leo Chagamba ndo tuna mchezo mgumu kuliko watu wa Ulaya.
Sisi hapa Afrika.
Morocco ana mchezo mgumu kuliko Muholanzi. Tunawaheshimu Morocco. Chagamba wametuonesha World Cup ya 2022 nini wanachokifanya, na wametuonesha msimu huu kwenye kufuzu, si ndio? Wametuonesha kwenye group stage, umeona wana timu aina gani. Lakini Chagamba, Uholanzi wanawajua Morocco na wa Morocco wanawajua Uholanzi. Chagamba ni mchezo mgumu sana kwa Morocco kuliko Muholanzi.
Wakati namalizia, nataka nikupe historia moja. South Korea mwaka 2010. Alikuwa anazungumza juzi kocha wao, anasema ya kwamba kwa sababu South Korea 2010 walifuzu katika kundi lao, nakumbuka walikuwa wamewekwa na Argentina, walikuwa na Ugiriki pamoja na Nigeria.
Lakini siri ya kupita kwenye hilo kundi kwenda kwenye hatua inayofuata, kocha ndo anakuja kuitoa juzi, anasema ya kwamba wakati timu inaingia uwanjani, nikimaanisha South Korea ikiingia uwanjani, wao walikuwa wakicheza na madhaifu ya dunia, ilikuwa inaifikiriaje South Korea? Cha kwanza, wa South Korea wengi wanafanana fanana, yani sura zinafanana fanana hivi. Cha pili, walikuwa wakiingia uwanjani jezi wanavaa jezi namba, lakini hizo jezi namba wanazozivaa zinakuwa zinapishana. Kama kwenye mechi mzee Masatu unavaa namba 7, kwenye mazoezi unapewa namba 2. Na kama Miraji anacheza namba 10, pale anapewa namba 3. Kwa hiyo si kuna wale video analyst, wale wanaochambua mchezo kabla ya kuanza mchezo wenyewe, wataanza kuwasoma kwa sababu humjui star ni nani kwenye South Korea. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kuchanganya zile namba. Goalkeeper tu ndo ambaye habadilishiwi namba, lakini wanaocheza ndani wanakuwa wako tofauti. Namba unaovaa wewe nitachezea mimi, na uvaa mimi atachezea huyu, umeona? Kwa hiyo kwa sababu kwanza wanafanana na dunia inajua kwamba wanafanana, ni ngumu kumjua huyu ni nani. Cha pili, wale wanakuja na namba tofauti. Wakati huo wale video analyst ama wachambuzi wa mchezo kupitia njia ya picha mjongeo wanaandika kwamba namba 2 anacheza hivi, namba 3 anafanya mazoezi haya. Wakiingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wanavaa namba zao halisi. Sasa wakiingia uwanjani, wakati huo nyie watu wa video mmeshaenda kuambia jamani, mchungeni namba 2 kapewa mazoezi fulani, mchungeni namba 10 kapewa mazoezi fulani. Wao wanakuja tofauti. Sasa kinachochanganya zaidi ni kwamba wakati nyie mmeambiwa namba 2, namba 2 anacheza namba 10, wakati nyie mnaambiwa kwamba namba 7 anacheza hivi, yule namba 7 ndo namba 3 yao. Hii mbinu ndo anakuambia kwamba iliwasababisha wao wakaenda hatua ya 16 bora 2010. Kwanza tumezoea kwamba tukiwaona Wakorea tunashindwa kuwatofautisha. Cha pili, wakawa wanachanganya namba wakati wa mazoezi. Shemeji, mpira ni kama vita na unatakiwa uwe na mbinu za kushinda vita yenyewe. Wewe unasemaje?
Hao wamejitahidi kwa jambo hilo, ni jambo jema, kwa sababu unajua unapofanya namna hiyo kuna mambo mengi. Alafu ukitaka kuangalia Wakorea, wa China, wa Japani, hao wanaobadilisha wachezaji wana kazi ngumu sana, kwa sababu na uwezekano wa kuwa anacheza kila mmoja dakika 5 akatoka akaingia mtu mwingine, na usijue kwamba huyu mtu namna, kwa sababu jezi zinakuwa zinafanana.
amebadilishwa
Kwanza tia namba nyingi za kufanana, anaweza kutia namba 13. Kila mtu anayo kule nyuma kutoka. Anaweza akajivaa mtu kama atakwenda kwenda kunywa na ndema na hili. Lakini kitu cha gamba nikwambie kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Mimi nimeona kuna surprise kubwa mashindano ya mwaka 2026.
Yeye pia.
Mimi nilitegemea kuona mabadiliko ya sheria.
Ndio.
Haya mabadiliko ya sheria kwamba yatakwenda kuyafanya yale mashindano yasiwe bora zaidi na yasiwe na mvuto zaidi. Lakini cha ajabu kwamba sheria zile zimekwenda kubadilika, zimekwenda kuyaboresha yale mashindano kuwa bora zaidi tofauti na jinsi yalivyoanza mwaka 1930. Kwa sababu gani? Sasa hivi ni tunaangalia dakika 90 halisia za mpira unaochezwa ndani ya uwanja. Tofauti na mwanzo, mtu ukimgusa kalala, unasubiria kidogo.
Amekaa na mpira.
Refa wamekuwa fair sana. Hawajaribu kuangalia kwamba wewe unacheza kama zamani tulikuwa tunafanyiwa kwamba wewe Mswahili ukiingia kutoka Afrika, shughuli wewe unayo. Ukimgusa mtu umeme umeshakufuata, alikugusa mtu tayari refa kashakuja kukalipia. Lakini safari nimeona marefari wanachezesha kwa fair kabisa. Wanachotaka kuangalia wanatafsiri vizuri kati ya nguvu na rafu. Kwa hiyo wanajua nakwambia hii ni changamoto ya kawaida, tuendelee kucheza mpira. Kama umefunga offside utakwambia ni offside. Kwa mfano mzuri tumeweza kuona ingekuwa kama zamani goli lilofungwa na Mayele, mtu analikataa kwa makusudi tu.
Na nafikiri baada ya teknolojia, lakini vile vile dunia ikiwa kijiji, kitu kitokea kitazungumzwa zaidi, kwa hata wao wanaogopa pressure. Lakini huo ulikuwa ni uchambuzi wa moto, lakini Coca lazima itakuwa ni ya baridi. Na mimi niseme mpaka kufikia hapo ninaitamani na mimi niinywe sasa. Mpaka kufikia hapo nasema tumemaliza, tukutane hapo kesho baada ya michezo ya leo yote kutamatika. Coke wanakwambia kwamba kila hisia lazima iambatanishwe na Coca-Cola. Lakini ukiangalia Coca-Cola inatamanisha.
Ni kweli. Inajenga confidence.
Inajenga confidence.
Inajenga confidence, kujiamini ili kuweza kuwapa watu vitu sahihi. Tunaburudika, tunaburudika.
Bwana refa, naomba tumalizie dakika 90 za leo tukiwa tumezitamatisha salama. Tukutane hapo kesho ambapo michezo yote itakuwa imetamatika na stori za kombe la dunia zipo nyingi mno.